Siku hizi ndoa za mastaa zimekuwa hazidumu kabisa. Wengi wanaoana, lakini baada ya muda mfupi utasikia ndoa imevunjika, na wengi wao hawamalizi hata mwaka, ni miezi michache tu unakuta hawako tena pamoja. Sasa Shilole ambaye yeye vile vile yupo kwenye ndoa, yeye anaamini kwamba mastaa wengi wamekuwa wakifunga ndoa kwa lengo la kutafuta kiki, na anasema kwamba wengine huwa wanaenda kuolewa ama kuoa kwa sababu tu yawezekana mwanaume ama mwanamke yuko vizuri kiuchumi. Kwa hivyo wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu tu ya kutafuta maslahi. Sasa hii ni baada ya Diva kuweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuzungumzia ndoa ya Charles Baba na Mam Chavala ama the Boss Lady, au sio? Sasa alichokifanya Diva, yeye alikuwa anaelezea tu mgogoro uliopo katika ndoa ya Charles Baba na ameandika vitu vingi sana, lakini Shilole yeye akaja akaweka comment hapa akaandika kwamba ndoa inayodumu ni yangu tu, maana tumeoana bila kutafuta kiki wala kutafuta kitu kwa mwenzie, na upendo wetu ni upendo wa agape. Sasa unafahamu ndoa yake hii na Uchebe, na ni kweli kwamba Shilole sasa hivi tangia amefunga ndoa ni zaidi ya mwaka mmoja, na inaonekana bado ndoa yake imeota mizizi, hakuna dalili za kusema pengine itavunjika kwa maana ya migogoro ya hapa na pale. Na ukizingatia kwamba mastaa wengi ambao wamekuwa wanafunga ndoa hivi karibuni, ndoa zao zimekuwa haziendi mbali sana. Wengi watakaa muda mfupi, utasikia kimetokea hiki na mwisho wa siku wanaachana.
Yeah, sasa hivi bwana, ndoa zimekuwa mtihani sana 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 kwa hawa mastaa wasanii, inakuwa ngumu sana watu kudumu katika ndoa. Tumeshuhudia ndoa, mapenzi pia watu wawili kuvunjika, lakini pia hata mtaani ndoa zimekuwa ni mtihani kidogo, na vijana kama vile wamekuwa waoga kufanya masuala haya ya ndoa. Lakini Shilole yeye amezungumza ndoa yake ndio inadumu, na ni kweli tumeona sasa hivi ni zaidi ya mwaka wako pamoja, lakini wako sawa, wako na furaha katika ndoa yao. Lakini pia kusisitiza hilo, Shilole ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kaposti picha ambayo yuko na mumewe huyo Uchebe, wamevaa vitenge hivi sare kabisa hapa, alafu mkono mmoja wa kulia nini amemshika begani mumewe, alafu picha hii akaandika maneno yafuatayo kwamba vile namwangalia mume wangu sijui nimgongee ka, afu akamalizia kuweka na emoji ya kopa. So ni picha ambayo ni kali kabisa, ukicheki inazungumza, picha ambayo inazungumza ndugu yangu, inasema kabisa ambacho kipo moyoni mwa Shilole na mume wake Uchebe. Pengine hii ni ndoa ya kuigwa na mastaa, eh? Au sio mzee baba?
Siwezi kusema kwamba tuichukue ndoa hii kama mfano kwa ndoa za mastaa, lakini unafahamu Shilole na Uchebe sasa hivi tangia wameoana ni kama mwaka na miezi kadhaa tu. Kwa hivyo wanasema kwamba ndoa nyingi ambazo huwaga hazivunjiki ama ni ngumu sana kuvunjika ni ndoa ambazo zimefikisha umri wa miaka 5. Kwa hivyo tuombe Shilole na Uchebe wafike kwenye hiyo miaka 5, pengine tunaweza tukasema inaweza kawa ni ndoa ya mfano, lakini kwa sasa hivi ni mapema sana kuzungumza hivyo kwa sababu ndoa yao bado ni changa. Lakini kwa kinachoonekana kwamba Shilole na Uchebe wameelewana, yani kuna namna fulani hivi Shilole anamuelewa sana Uchebe kwa maana ya weakness zake ama madhaifu yake, the same as Uchebe anamuelewa sana Shilole kwa maana ya madhaifu yake. Na ndio maana angalia hata kwenye interviews ambazo anafanya. Nakumbuka kuna interview nimefanya na Shilole muda kidogo, tulikuwa kwenye interview alafu Uchebe akawa anampigia simu Shilole, uko wapi? Unajua zile. Shilole anambia bwana, baby nipo kwenye interview, sijui nini nini, kama uamini basi ngoja nikuweke loudspeaker ongea nani, unajua zile. Nadhani wana SNS wa zamani wale wanakumbuka ile interview na the way Shilole ambavyo alikuwa anaongea na mmewe kupitia simu kwenye ile interview. Kwa hivyo unaona kabisa wametengeneza maisha fulani ya kwamba wao wenyewe wanajaliana sana, wanahitajiana kwa kiasi kikubwa. Na angalia hata kazi ya Uchebe. Uchebe ni fundi garage tu, sio kusema ni tajiri sana. Na hata Shilole naye unafahamu ni mpambanaji, anauza zake vyakula, lakini sanaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa hata Shilole hajaingia kutafuta kitu, whether ni pesa kwa Uchebe, ameingia kutafuta mapenzi. Hata Uchebe naye hawezi kusema eti ameenda kwa Shilole kutafuta maslahi, kwa maana Shilole si labda ni ana hela na vitu vingine kama hivyo. Ameenda pale unaona kabisa ni mapenzi. Na angalia Shilole tangia yuko na Uchebe, shavu limeongezeka, amenenepa sana sasa hivi. Yani inaonekana kabisa ameridhika, tofauti na wengine ambao wanaingia kwenye ndoa wanakutana na migogoro, stress za hapa na pale, lakini kwao wao inaonekana wameweza kuvuka hivi vikwazo vyote, na kuna kila dalili ya pengine ndoa yao inaweza kawa ni ndoa ambazo zinaweza zikadumu kwa muda mrefu zaidi.
Ya, ni kweli, na wanasema kwamba raha ya ndoa upate ambaye pengine anayekupenda au ambaye mnaendana, mnapendana, lakini pia mtu hukuchukulia Jinsi ulivyo, kama anavyosema Chris hapa, kujuana madhaifu, kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho pengine kina unakuta baadhi ya mahusiano ya watu maarufu au mastaa au wasanii yanavunjika ikiwa mmoja wapo ajui labda unafanya nini wewe, kazi yako, unajua zile. So kama ikitokea kwenye ndoa mpenzi wako au mkeo akaelewa wewe unafanya nini, akajua wewe ni nani, ni rahisi sana pia watu hawa kuweza kuishi muda mrefu katika ndoa, lakini pia kuvumiliana katika ndoa kuna changamoto nyingi sana. Lakini kwa Shilole na Uchebe tunaona wote wanavumiliana. Huyu anafahamu ni msanii, lakini pia Uchebe shughuli zake za masuala ya garage, wote wanajuana. Kwa hiyo ni rahisi watu hawa kuenda mbele kwa sababu tayari kuna mapenzi, lakini pia wanajuana. Kikubwa ni kujua mwenzako anafanya nini, mwenzako ni nani. Kizazani kwamba mkeo asijue au asielewe kazi yako hasa ni nini. Utakuta ndio maana ndoa nyingi za wasanii zinavunjika, sababu hasa kubwa ni hiyo, au sio?
Umezungumza masuala ya wivu, umefanya nikumbuke kile ambacho kilitokea pale Mlimani City kwenye 707 baada ya Uchebe kumpiga kichwa yule mlinzi ambaye ni miongoni mwa walinzi ambao walikuwa wanalinda pale siku ile getini. Na hii sio kama ni wivu, ili ni dharau ambayo walimletea Shilole kutaka kumgasigasi na nini, unajua zile kumsumbua sumbua na yeye mwenyewe Uchebe. Uchebe akaona isiwe tabu, nakupa kichwa alafu maisha mengine yanaendelea. Na baada ya siku ya pili yake wakaja wakapost kwenye Instagram kwamba mimi na Uchebe huwa hatupendi dharau, unaelewa. Kwa hivyo unaona kabisa wao wenyewe wameendana, yani ni couple fulani ambayo imeshibana kweli kweli, au sio? Wewe una mtazamo gani? Unaungana na mawazo ya Shilole kwamba mastaa wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu tu ya kutafuta kiki ama maslahi? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.